Nazo. Kwa hiyo hapa tunabidi tujenge kwa kufuata, lakini sio zile ni standard, lakini hiyo kidogo wameboresha zaidi ya ile michoro ya TAMISEMI.
Tofauti na Hili jengo tunataka wanafunzi waingie tarehe 1. Wewe sikia.
Leo tarehe 20
Wanafunzi wataingia?
wataingia kama tutakuwa tumeshakamilisha vifaa, sababu hapo kitachofuata hapa ni mahitaji ya mbao na nani na yale madirisha, sababu madirisha ya mbao lazima uanze maandalizi ya nani. Kwa upande wetu sisi hapa
Kwani kuna tatizo gani? Wakati tunatengeneza madirisha kulikuwa na tatizo?
ni sawa kama atakuwa ameshaanza kuletea vifaa hivyo inaweza, kwa sababu shughuli hapa ilikuwa kubwa ni hapa chini pashamalizika. Nadhani hapa tuna siku ya 4 leo tuko hapa.
Mbao
Kufanya za kenchi kwenda kufanya purchase. Alikuwa anakutana na mwenyekiti wa kamati ya ujenzi ndio ameenda tarehe.
mkoa shule.
Mkosi pamoja na Mosi na wajumbe wengine kwa pia Msogo pale ile pande ile.
Lakini mimi naamini kama wamechelewa kwa sababu wakati wanajenga madirisha yalikuwa yameshaanza ingeweza kutengenezwa. Wala
Madirisha tayari, fundi alikuja juzi, majuzi tuseme.
Tayari shatengeneza.
sasa tatizo kama vipi kama kutengeneza madirisha maana yake kumbe inawezekana.
Kama tayari inawezekana.
Kabla tarehe 1.
Inawezekana.
Ndio, unasikia anaposema. Take note tuone. Kazi sio mbaya kwa ubora. Sana ni muda. Saidia wasanii.
Yaani hawa wangekuwa wameanza vizuri. Sababu hapa unajua wana siku ngapi? Kama 10 kazi ilipofika hapa.
Siku 10 kuanzia jambo hilo mpaka mambo ifika hapo ni siku ya 10 leo. Tarehe 11.
Engineer, lakini tena kwa hiyo. Treatment vipi? Au matofali kwa sababu yananunua?
Treatment wanaendelea, yani nilichowaambia, unaona walikuwa wanaendelea kufanya curing na huku wanapandisha tofali.
Alafu mtu mwingine naogopa akiniambia siku 10 imefikia hapo na hisi kama ni jumba naweza kaanguka.
Hapana.
Wanajenga huku sababu hizi ni
Afisa elimu, hebu basi toa maelezo ya anataka kuchukua, toa maelezo ya nani ya fedha zilizoletwa hapa ni kati ya kiasi gani ambacho kimeletwa ili tuweke sawa katika hili jengo. Na huyu atakuuliza kima maswali ya kumuuliza.
Hapa shule ya sekondari Mboga fedha zilizoletwa ni shilingi milioni 30 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili. Ni kwa ajili ya maandalizi ya kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza mwaka 2019 ambao ni chaguo la pili. Na kwa sisi halmashauri tumejipanga ifikapo tarehe 1 mwezi wa 3 watoto wote waliobaki kama second selection kuwa wameanza masomo.
lakini ulimuona. Ulimwambia karatasi kwa.
Kwa hiyo tunatarajia ifikapo tarehe 1 basi watoto wote waliokuwa wamebakia kama second selection watakuwa wameingia madarasani.
Sasa mimi nimekuja hapa kati.
Kwa ujenzi huu nina imani kwa sababu kwa mjibu wa fundi, kwa sababu vifaa vyote viko, bati ziko, mbao ziko, kwa hiyo linawezekana. Wito wangu kwa wazazi, walezi na wanafunzi ni kwamba wajiandae, wazazi waandae wanafunzi, waandae mahitaji msingi kwa wanafunzi ili waweze kuanza masomo.
Kwa jina naitwa Mwalimu Alex Kamaga, kaimu mkuu wa shule ya sekondari Mboga. Maendeleo ya ujenzi yako vizuri na tunatarajia mpaka tarehe zilizotajwa hizo tarehe 1 wanafunzi wataingia madarasani, maana mafundi wako vizuri na timu yao wamejipanga kama unavyoona walivyo site hapo.
Mpira wote unaubeba.